We. Aisee huku.
Huku mwendo ni wa maji tu.
Kuelekea shambani.
Yaani hizi ndo njia za kuelekea shambani.
Ah, mtazamaji, tunaenda shambani mahali huo kunapandwa nduma.
Eh.
We. Mahali huo kunakaa maji tupu.
Ongea.
Maji. Eh? Aise. Inaitwa riski. Ah, mtazamaji. Eh. Ah, hapo mahali umepitia uko sawa? Hapo mahali umepitia? Hauogopi? Ah, mtazamaji. Ah. Si tuko hapa tunaenda shooting. Unaona hizi ni nduma hizi ni nduma. Tunaenda ni nduma zilikuwa zimepandwa alafu zikavunwa. Zikavunwa. Sasa yani ili eneo lote ni la maji sasa. Kwa hivyo si tunaenda shooting.
Sasa hapo Preparation ya paddy rice.
Tunaenda interview.
Ukisema paddy rice ndo
Preparation ya rice.
Hiyo ndo huwa kunafanya.
Naam, mtazamaji, karibu sana katika Master Steve Media. Hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, kulike na kushare kwa sababu hii video itaenda kukuelimisha sana zaidi kuhusu kilimo cha upanzi wa nduma ama si nduma.
Nduma. Ama arrowroots.
Hizo nduma. Basi kama unavyoona niko katika shamba moja hapa, na hili shamba limepandwa nduma, kila mahali ni nduma. Ukienda hivyo ukiangalia hapa ni nduma tupu, na kijana mwenyewe huyu ndiye huwa anapanda hizi nduma. Basi leo tumeweza kumtembelea katika shamba lake ili aweze kutupa elimu kidogo kuhusu nduma, jinsi huwa zinapandwa, jinsi huwa anavuna, ama pia kama huwa zinamlipa I mean. Basi mtazamaji, moja kwa moja, ngoja kwanza tuongee na yeye ili aweze kutuelimisha na kutuelezea zaidi. Karibu sana.
Kwa majina ni Yohana Mbalu. Hapa tunazungumzia kuhusu upanzi wa nduma kwa ujumla. Sasa ningependa tuanze sasa kwa upande wa kuandaa shamba. Unaweza tumia njia mbili, aidha ukapiga dawa pori ikiwa iko kubwa, au ukafyeka kwanza, ukangoja nyasi ikamea, alafu ukapiga dawa ndio uweze kuandaa. Sasa kwa upande wa kufyeka, unaweza feka uchome ile nyasi, ukishamaliza ungoje kwa muda wa wiki 2 au 3, upige dawa. Ukishapiga dawa ufyeke tena, usafishe, uchome zile takataka zote kwa wakati mmoja, alafu baada ya hapo unaweza ukaanza kuchimba mashimo. Unaweza aidha tumia kamba au unaweza tumia ile tu ya kawaida kunyosha na mkono, lakini ningependelea zaidi kama mtu anataka kupanda kwa upanzi hatumie kamba, maana itakuwa kwenye muonekano mzuri.
Kwa hivyo ngoja kidogo, kwa hivyo ndio uchimbe hizi mashimo lazima ikuwe straight.
Lazima iwe straight kwa ajili ya saa zile unapalilia, unakuta saa ingine unapalilia mpaka unatembea kwa magoti. Sasa inakuwa huu mguu wa nyuma unaweza kanyaga shimo, udongo ukaingia wakati ile laini haijanyoka, lakini kweko imenyooka, unapita tu hapo katikati vizuri na mambo yanakuwa shwari. Alafu pia ingine inasaidia kwa upande wa line, ikichomolewa kama nduma moja hapo katikati mwizi amechomoa, lazima utajua tu, maana utaona tu space imetokea, lakini ile rafu rafu hautaelewa mpaka uingie huko ndani uanze kukagua.
Lakini naona ni kazi mingi sana.
Ni kazi mingi, ila unajitahidi ili upate ka kitu. Maana mwisho wa siku wakati umejitahidi umefanikisha, inatoa kitu kizuri.
Kwa hivyo nikuulize, katika upanzi wa nduma iko na faida yake? Lazima huwezi panda kitu ambacho hakina faida.
Kweli ina faida, sababu ukishapanda unapanda afu unaipa wiki 2, unaweza amua kuiboost na urea ili itoke hapo chini kwa iko sawa, au utumie hii ya kawaida ya mababu zetu. Unapanda unaingojea miezi yake 9 au miezi 8, Alafu unavuna. Lakini nayo faida nayo ingine moja ya kutumia mbolea, inatoka chini kwa haraka na unapata ile shina inatoka ikiwa pana vizuri, unapata ile nduma wakati itakapokuwa ina circumference nzuri, unapata unakuta hata iko size ina kilo kiasi.
Kwa hivyo unamaanisha ukipanda nduma saa hii utavuta after 9 months.
Utatumia after 9 months. Lakini ukitumia mbolea inachukua miezi kuanzia 6 mpaka hiyo 9. Lakini unakuta kuanzia miezi 6 unaweza kuvuna ile nduma ambayo imefupisha ule muda.
Kweli. Sasa najua huo unauza. After kuvuna huo unauza. Huo unauza per kilo ama huo unauzaje?
Huwa unauza na kilo. Maana unakuta wanunuzi wanakuja na kilo yake, anachimba nduma. Kilo inatembeaga mara nyingi 60 70 shambani. Iko hata shamba yako iko karibu na nje, maana transport hapa ndo ina cost, unakuta njia zingine inasumbua maji maji nini. Unakuta shambani anakupatia na bei ya shilingi 60 70.
Kwa hivyo na tuseme umesema huwa ananunua per kilo, si ndio? So kilo moja huwa ananunua na pesa ngapi hivyo? Juu lazima kilo kitakuwa na pesa fulani hivi.
Kilo moja hivi 1 kg shilingi 60.
60. Ndio. Na haijipanda ama kupungua?
Huwa inapanda mpaka 80. Saa ingine inapungua mpaka 45. Lakini pia mzigo wako nduma ikiwa iko nzuri na kubwa. 70 60 mtu anakulipa vizuri tu. Maana haisumbui hata sokoni.
Tuseme kama nduma moja kama hii. Sawa. Inaweza kuwa na nduma ngapi hapo ndani?
Ukipanda nduma moja utavuna nduma moja. Hizi zingine zitakuwa hapo, zitakuwa ni mbegu ambayo unaweza ng'oa ka transplant sehemu nyingine.
Au ukapanda mahali pengine.
Ndio.
Kwa kweli hapa kuna kazi hapa hivi. Unajua watu wengine huwa wanaogopa kupanda nduma sana.
Ni rahisi tu. Ni ile tu, ni kama mimea hii mingine unaihudumia tu vizuri. Usafi ni muhimu kwa nduma. Uchafu ukiwepo, ile nduma itakuwa inakuwa na matatizo. Kuna ile competition of nutrients ndani ya majani na nduma. Naona? Sasa kuko hapo mahali pa safi nduma inakuwa vizuri na inakuwa na hali nzuri na inakuwa kwa urahisi.
Na tuseme upande wa maji, najua lazima ikuwe inahitaji maji.
Ndio.
Sasa maji huo unatoa wapi?
Hii kwa mashamba ya kwetu jinsi unavyoyaona jinsi yalivyo. Hapa maji tu ukichimba tu beleshi moja hivi au moja na nusu maji inatoka tu yenyewe.
Maana naona kila mahali kunakaa maji maji tu.
Kuna kama tu wet saa zote tu. So hakuna haja ya kushinda unatafutana na maji. Huo unyevu ulioko hapo ndani ya shamba unatosha kukuza ile nduma mpaka kuvuna.
Lakini nikiangalia huu mchanga ni kama magadi.
Kuna asili ila yani ndio ilivyo hivyo.
Kwa hivyo
haina effect yoyote kwa huu mmea. Unakuta iko sawa.
Kwa ndio maana maji yanatoka kila mahali.
Ndio maana unapata maji kila mahali, alafu kuna huu mto umepita hapo karibu yetu River Lumi.
Kwa hivyo mto uko hapa hivi.
Hapo kwa hiyo miti tu hapo mbele. Ndio maana unaona inatu affect kidogo.
Oh.
Ndio.
Hongera. Na hizi hazina maji.
Hizi. Sasa hivyo zikiwa hivyo inakuwa iko sawa zaidi kuliko pakuwa na maji maji.
Kwa hivyo zikiwa zimetuliwa ziko sawa kabisa.
Yaani zikiwa zimetuliwa unakuta ni inakuwa vizuri na inakuwa iko kuliko ile, unajua pia kwa maji mengi inakuwa iko nyepesi, inakuwa iko nyepesi. Lakini kwa mahali kwenye unyevu peke yake ni nzito. Nzuri tu.
Nduma. Unajua mimi nduma nafanya kuziona tu moja moja. Sijafika mahali ambapo kuna nduma kama hizi nyingi.
Kwenye zimelimwa nyingi.
Ah, sijafika kabisa.
Sasa ndio hivyo ile inakuaga hivi sasa. Inaga ni changamoto mingi vile.
Na sasa ilikuwaje hadi ukaamua kupanda nduma?
Sasa hapa
unajua kila mtu anakuaga, mtu mwingine unaweza pata na anapenda kupanda maharagwe, mahindi.
Sasa hapa maji ndo yalikuja kaanza kunisumbua. Sasa nimekuta nimepanda mmea kama mahindi ama rafaya. Unakuta ule unyevu unakuwa mwingi, unakuta ule mmea haukui, unataka unakuwa yellow. Sasa nikaona ule mmea ambao unawezana na sehemu na shamba lako kama la unyevu mwingi ni nduma tu peke yake. Hiyo ndio inawezana na shamba ambayo ni maji maji. Au mchele.
Sasa kwa hivyo kukiwa na maji kila wakati haiwezi affect hizi nduma.
Haiwezi affect. Maji inaweza affect hapa ni ile labda ijifunike nduma juu kabisa. Ambayo ni kitu ambayo hii maji hapa kwetu venye huwa inakuja huwa haiwezi funika hii nduma. Itajaa tu kwa hiyo shimo peke yake, huku juu nduma itakuwa inaendelea kukua.
Unajua kuna mimea mingine kukiwa na maji mengi ama kila wakati kukiwa na maji kwa shamba utapata hiyo mmea utaafektiwa na ukufe, uache kuzaa nini hizo vitu.
Sasa ukitaka kuepukana na changamoto za aina hiyo, unaweza ukapanda nduma, hautaona na utakuwa na matatizo. Wenzako stress zikawapanda kichwani, oh, maharagwe yangu yanaingia maji, oh, mahindi yangu yanaingia maji. Wewe uko zako tu umetulia nyumbani, una stress. Mnyama unaendelea kukua tu.
Lakini unajua kawaida ya watu wanataka kitu ambacho watavuna haraka haraka wamalizane nacho.
Kweli hii maharagwe hivi vitu vingine vina pesa ya haraka.
Kwa mfano, hizi nduma ni kubwa sana, si unaona? Sasa ningependa nikuulize, tangu zifikie hapo hivi, ulipanda lini na ziko na miezi mingapi hadi sasa?
Hii kwa upande wa kupanda, nilipanda mwaka huu mwezi wa pili, mwishoni tukielekea mwezi wa tatu, ambao ukichukua ule muda wa nduma ule unafaa kuikuza ni miezi, tumesema miezi 6 mpaka miezi 9.
Ukiwa unatumia mbolea.
Ukiwa unatumia mbolea ni miezi 6 7 unavuna.
Hapo Unavuna.
Lakini ya kawaida unatumia miezi 9. Unakuta pia eneo ni bora zaidi.
Kwa hivyo tuseme hii ni ya miezi 6 saa hii sasa.
Kufikia saa hii ni
Kutoka mwezi wa pili 8.
mpaka saa hii ni mwezi wa 8.
Tuseme 5 juu 6.
Sasa hapo ina miezi 6.
Inategemea ulipanda tarehe ngapi hapo.
Ndio. Sasa hii huu si ambao nilipanda mwezi wa pili. So Disemba itakuwa ile nduma una uwezo wa kuivuna. Utakuwa na uwezo wa kuivuna vizuri. Itakuwa na nduma ambayo ni nzuri, ambayo ile nduma ina kilo 1 mpaka kufika 3 mpaka 4. Kulingana na ardhi yako jinsi ilivyo.
Sawa sawa.
Huwa inaenda hata kilo 8, lakini kulingana na ardhi jinsi ilivyo. Kama utapata ardhi nyingine ina mbolea ya kutosha. Ardhi nyingine haina mbolea ya kutosha. Unapata ile nduma kitambo ikue. Ikija kufika hii stage, hii nduma ishakomaa.
Kwa hivyo unamaanisha hii hiyo hapo umeweka mbolea?
Hapa sijaweka chochote.
Kwa hivyo useme umefanya kupanda kizamani zamani.
Zamani ile wanaita nani, unatumia tu organic, hamna kitu natumia.
Lakini naona ni kama hii ardhi iko na mbolea yake.
Hii ardhi na mbolea yake, unaona mmea wake pia.
Kwa sababu naona mmea wake ni mzuri kabisa.
Ndio.
Zinafanya vizuri. Kazi nzuri kabisa. Sasa tofauti na hizi kubwa, naona kuna zingine umepanda hapa kando hivi. Acha tuenda hapa kando tuone hizi. Hizi ndogo kabisa. Kwa mfano hizi ulipanda mwezi gani hizi?
Hizi ndo zina wiki 3.
Ah?
Hizi Ndo zina wiki 3 hizi venye unavyoziona.
Wiki 3? Kwanza hizi ndio ziko na maji vizuri.
Hizi ziko na maji. Ila hizi tarehe tunaelekea huku kwetu ni tarehe za jua. Sasa jua litakapowaka hii maji itashuka. Utapata ile shimo pale haina nini?
Haina maji.
Haina maji. Unakuta ile nduma pale sasa ndio inapenda, inakuwa vizuri. Ikuwa na unyevu. Unakuta haina tatizo. Sasa hii nilipanda kwenye mwezi wa 8. Mwezi wa 8 hapo mwisho hapo katikati hapo. Sasa zina wiki 2 sasa.
Wiki 2, wiki 3 mahali hapo. Sasa tuseme unaona hii ardhi, huu mchanga ni wa maji tu, kila wakati maji maji.